Polisi wamwokoa aliyefungiwa ndani kwa takribani miaka 5. Mtu mmoja mkazi wa Sinza Palestina jijini Dar es Salaam, Fradius Denis Msanjila mwenye umri wa miaka 28 ameokolewa na jeshi la polisi Kinondoni baada ya kudaiwa kufungiwa ndani na mama yake mdogo kwa muda wa zaidi ya miaka 5. Fradius amedaiwa kufungiwa ndani na mama huyo aliyefahamika kwa jina la Josephine Kimenye kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kuchoshwa kumuuguza kutokana na magonjwa yanayomsibu tangu mwaka 2015. Hata hivyo, polisi walipata taarifa kutoka kwa jirani mmoja ambaye alisikia kelele za mtu akiugulia maumivu, ndipo walipovamia nyumba hiyo na kumkuta Fradius ambaye alikuwa amedhoofu mithili ya mtoto mwenye utapiamlo. Polisi hao walimhoji na baadaye kumbeba katika machela na kumpeleka katika hospitali ya Mwananyamala ili kupatiwa matibabu zaidi. Lakini akizungumza kwa shida, Fradius amesema alianza kuumwa mwaka 2015 kwa miguu kulemaa, maumivu ya moyo na kupatwa na vidonda kutokana na kufungiwa ndani kwa muda mrefu, na hapa anaeleza zaidi.
Hospitali nimeshapelekwa mara moja huko Bukoba nilivyokuwa nilipo.
Ulipelekwa mwaka gani hospitali?
Mwaka 2015 nilikuwa naanziwa.
Sasa kwa siku hizi unatibiwa na tiba gani?
Mimi hapa sina tiba.
Hauna tiba yoyote?
Tiba ambayo ilikuwa inanitibu imeisha.
Aha.
Bado sijapata nyingine.
Unaitwa nani jina lako?
Fradius.
Nani?
Fradius.
Fradius nani?
Denis Msanjila.
Aha, unasumbuliwa na nini kwani?
Mimi sasa hivi nasumbuliwa miguu pamoja na vidonda na mapigo ya moyo.
Aha. Hapo unaishi na nani? Hapo unaishi na nani?
Mangu mdogo.
Aha. Sasa kwa nini hakupeleki hospitali?
Mimi hapo sijui.
Eh?
Mimi hapo sijui.
Aha, una muda gani hapa chumbani?
Mimi hapa nalileta mwaka juzi.
Mwaka juzi?
Eh, 2018.
Unatokaga nje?
Sitoki.
Kwa nini hutoki nje?
Jinsi ya kusimama.
Na mama waga anakutoa nje kukupa upungi utajua?
Hata siku moja.
Hata siku moja hujai kutoka nje?
Kipindi ambayo nilikuwa na nguvu nilikuwa mimi najitoa naenda huko natambaa tambaa, nilipokosa jinsi ya kuwa najipeleka.
Ndio.
Nikaamua kukaa hapa, nguvu zikakata.
Lakini Mungu si Athumani. Baada ya Fradius kufichwa ndani kwa muda mrefu, hatimaye siku ya Jumanne jirani mmoja aligundua baada ya kusikia kelele za mtu akiugulia maumivu kwenye chumba hicho. Jirani huyo anasema baada ya kusikia kilio kwenye chumba hicho ambacho mara nyingi kiko kimya sana, alisikiliza vizuri na kugundua uwepo wa mtu fulani ndani ya chumba hicho. Hali hiyo ilimfanya jirani huyo aliyeishi eneo hilo kwa muda wa zaidi wa miaka 5 bila kugundua kama kulikuwa na mtu ndani kuwa na wasiwasi. Ndipo jirani huyo kwa kushirikiana na watu wengine aliamua kwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi cha Kijitonyama maarufu kama Mabatini, ambapo askari hao walifika kwenye nyumba hiyo na kufuata maelekezo ya chumba hicho kilichojificha uani. Askari hao wakiwa na mapaparazi wetu waliingia kwenye chumba hicho kumwokoa jamaa huyo, na hiki ndicho ambacho kilijiri hapa. Lakini kwa upande wake anayedaiwa kumfungia ndani ambaye alijitambulisha kwa jina la Josephine Kimenye alisema huyo ni mtoto wa marehemu dada yake, alikuwa akiishi kwa mateso na baba yake huko Bukoba mkoani Kagera. Sasa aliamua kwenda kumuona, ndipo alipomuokoa kwa kumleta hapa jijini Dar es Salaam. Stori hii imeandaliwa na Richard Bukos pamoja na Neema Adrian. Naitwa Anna Mbawala. Usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.